Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. An takuna al-illatu min al-awsaf allati lam yulghi ash-shari'u i'tibaraha, iwe ile illa ni katika sifa ambazo wasifu ambao sheria haujafuta mazingatio yake, kuzingatia kwake. Ay lam yaqum ad-dalilu ash-shar'i ala ilgha hadha al-wasf wa adam i'tibarihi, maanake hakuna dalili ya kisheria ya kufuta wasifu huo usizingatiwe. Faqad yabdu lilmujtahid li awwal wahla, inawezekana mujtahid katika mtizamo wa mwanzo kabisa, anna wasfan muayyanan, kuwa wasifu fulani yasluh, unafaa, an yakuna wasfan munasiban, unafaa uwe ni wasifu unaonasibiana uzuri na hukumu maalum ya kisheria. Yani inawezekana mwanachuoni akajua kuwa hukumu hii sababu yake hasa ni hii hapa, sawa eh? Kuna madhara fulani na ndio maana sheria imeweka hii kwa ajili ya hili, ndio huo wasifu unaozungumziwa, sawa eh? Walakinahu fil waqi yusadimu an-nassa, lakini kiuhalisia kumbe ule wasifu anaouona yeye unafaa unagongana na tamko, wa yukhalifu ad-dalil ash-shar'i, na unapingana na dalili fulani ya kisheria. Fala yakunu lihadha alwasfi i'tibar wala munasaba lilhukm. Kwa maana hiyo wasifu huo hautokuwa na mazingatio wala kunasibiana na hiyo hukumu iliyokuwepo hapo. Kwa nini? Lianna ma yukhalifu ad-dalila batilun qat'an, kwa sababu wasifu wote ambao unapingana na dalili huo utakuwa batil, haufai bila mjadala, qat'an, bila mjadala. Famin dhalika, mfano wa hayo, ma qad yaluhu lilmujtahid min anna ja'ala kafarati al-iftar fi Ramadan bilwiqa' siyamu 60 yawman ibtida'an بالنسبة للقادر على العتق huwa almunasib litahqiqi hikmati al-kaffara wa hiya az-zajr war-rad'i. Qad yaluhu, inaweza akaona kwa mbali hivi, neno la yaluhu kama vile bendera inapepea kwa mbali hivi, sawa eh? Au akaona ishara kwa mbali hivi, min anna ja'ala kafarati al-iftar, kule kufanywa kafara ya mtu aliyekula mchana wa Ramadhan, kafarati al-iftar fi Ramadhan bilwiqa'i, kwa sababu ya kumwingilia mkewe, siyamu 60 yauman, huku kufanywa kwa adabu ya mwanzo kafara ni kufunga siku 60, ibtidaan binisbati lilqadiri ala alitqi, kwa huyu ambaye anayeweza kuachia huru mtumwa, huwa almunasibu litahqiqi hikmati alkafara. Yani huyu ni tajiri, ana uwezo wake, sawa eh? Akiambiwa achie huru mtumwa, yeye kwake ni jambo jepesi tu, lakini sheria vile kusema kuwa afunge siku 60, hii itakuwa inamtia adabu nzuri, kwa sababu kuachia huru mtumwa kwake ni jambo jepesi. Tumefahamiana eh? Wa hiya zajr waradi, lengo ni kumkemea na kumfanya aone kuwa hili ni jambo baya na ajizuie asilifanye tena. Walakin hadha ar-ra'i khata'an qat'an, lakini rai hii ni kosa. Wabitali la yakunu kaunu ash-shakhs al-muftir qadiran ala al-itq wasfan munasiban liijadi as-sawmi alayhi ibtida'an. Kwa maana hiyo si sahihi, haiwi kuwa mtu aliyekuwa amekula kwenye Ramadhani Na ana uwezo wa kuachia huru mtumwa, basi yeye kinachotakiwa afunge. Lianna hadha alqawl musadim linnas alwarid fi ash-shar', kwa sababu kauli hii inapingana na tamko lilokuja kwenye sheria. Wa fihi tartibu alkafara ibtidaan min itqi raqaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa mtu aanze kutoa kuachia huru mtumwa, thumma siyam, sheria imefanya hivyo, thumma siyam 60 yauman, ikisha afunge siku 60 ikiwa hana uwezo huo, thumma it'ami 60 miskinan, baada ya hapo ndiyo ikaja suala la kulisha maskini. Liman lam yaqdir ala siyami, kwa mtu ambaye hana uwezo wa kufunga. Wa ala hadha khata alfuqaha alqadhi alandalusi, ndio maana wanazuoni wa kifiqhi walimkosoa mwanachuoni qadhi wa Spain al-Andalus wakati huu, alladhi afta ahad alkhulafa fi al-Andalus min anna kafarat iftari bilwiqa hiya siyam 60 yawman. Yeye akasema kumwambia mmoja katika makhalifa, kumpa fatwa kuwa kafara yake ya kustarehe na mkeo kwenye mchana wa Ramadhani afunge siku 60, bihujjat anna alkhalifa qadir ala al-itqi, kwa sababu eti khalifa kiongozi huyo alikuwa na uwezo wa kuachia huru watumwa. Fala yusjiruhu, hiyo haimkemei yeye, itakuwa jambo jepesi kuachia huru mtumwa. Kwa hiyo kitakachomfanya akome mara ya pili asifanye kosa kama hilo, basi afanye nini? Afunge siku 60. Sawa eh? Wanazuoni wakamkosoa. Wakadhalika i'tibari ishtiraki dhakari wal untha fi albunuwa wasfan munasiban lilhukm bitaswiya bainahuma, au ukazingatia kushirikiana mtoto wa kiume na mtoto wa kike katika ule utoto, kuwa huyu bwana aliyefariki, huyu mtoto wa kiume ni mwanawe na huyu mtoto wa kike ni mwanawe. Kwa kuwa wote ni wanawe, basi wapewe sawa kwa sawa. Ukazingatia wewe kusema kuwa hawa wote ni wanawe, hoja yako wewe ukasema ni wanawe, hii ndio umeona ni hoja, huu ndio umeona ndio wasifu, ni kosa. Lianna shari ahdara munasabat hadha alwasf lilhukm almuqtarah, kwa sababu sheria imeondosha wasifu kama huu haupo. Bidalili qauli taala yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni kwa watoto wenu. Lidhakari mithlu hadhi lunthayain, sheria imesema mtoto wa kiume apewe sehemu mbili ya mtoto wa kike, sawa eh? Kwa hiyo ukifanya kiasi kama hicho kitakuwa batil. Wakadhalika idha qala ba'dhu nnas, vile vile watu wakisema, baadhi ya watu, inna ishtiraka ar-rajuli wal mar'a fi aqdi an-nikah wasfun munasibun lilqawli biwujubi ishtirakihima fi haqqi at-talaq. Mume na mke kwa kuwa walipooana wote walishirikiana katika kuitimiza ile ndoa ifungike, sawa? Ikiwa mtoto wa kike ilipitia kwa njia ya walii wake na mume ilikuwa ni yeye mwenyewe, hawakilishwi, hana walii, sawa? Kwa hiyo kwa kuwa walipooana walishirikiana katika ile akdi ya ndoa, madamu walishirikiana katika akdi ya ndoa, basi washirikiane kwenye haki ya kuacha. Mwanamke awe na yeye anayo haki ya kuacha kama ilivyokuwa mwanamume na yeye anayo haki ya kuacha. Ukasema hii ndio illa unayoona wewe kuwa inafaa. Sijui tumefahamiana eh? Anasema kana qawluhu qawlan batilan, itakuwa kauli yake hiyo ni batil. Kwa nini? Lianna aladillata ash-shar'iyya dalla ala anna at-talaq biyadi ar-rajuli la al-mar'a, kwa sababu dalili zote za kisheria zinasema talaka inamilikiwa na mume. Sawa? Hakuna aya wala hadithi inayosema kuwa talaka inamilikiwa na mwanamke. Sawa?
Wayajuzu an yakuna laha aidan idha ishtaratathu linafsiha fi alaqd, na ikajuzu ya kusema anayo haki akishartisha hayo katika ile akdi yenyewe, kwa sababu sharti yoyote iliyokuwa inapingana na sheria, sharti hiyo inakuwa ni batil. Mimi nimekubali, akasema yule mwanamke, nimekubali niolewe na wewe, lakini sharti yangu tukikorofishana na mimi niwe nina haki ya kufanya nini? Ya kujiacha, kujipa talaka. Hiyo itabidi lazima igeuke, iwe mwanamke, mwanamme naye anapewa talaka, lakini anayepewa talaka ni nani? Ni mwanamke. Kwa hiyo mtoaji talaka lazima atakuwa ni nani? Ni mwanamme tu, si mwingine, labda ampe mwenyewe. Wamesema wanazuoni, akiamua mwanamme kuwa bwana, mke wangu naona unanikera sana, haya nimekuruhusu jiache. Umenifahamu eh? Akasema akijiacha kwa kufuata kauli yake hiyo anaachika. Sijui umenifahamu eh? Lakini kuweka sharti kwenye akdi ya ndoa ya kuwa mimi nitamiliki kitu hichi, hiyo sharti inakuwa ni batil. Almuslimuna ala shurutihim illa shartan harrama halalan au halala harama. Waislamu wanawajibika kufungika na sharti zao na wanatakiwa watimize hayo, ile ikiwa sharti hiyo inahalalisha cha haramu au inaharamisha cha halali, hiyo inakuwa ni batil. Sawa eh? Mimma yadullu ala anna ash-shari'a algha munasabati alwasl alladhi tawahhamahu alqa'il, miongoni mwa vitu ambavyo vinajulisha kwamba sheria imefuta huo wasifu ambao huyo msemaji aliyefikiria vitu kama hivyo, sawa eh? Aliyefikiria vitu kama hivyo maajabu, kuwa ni vitu ambavyo munasaba uliokuwa hauna thamani. Wa huwa taswiyatu ar-rajul wal mar'a fi aqdi nikah, kumfanya mwanamme na mwanamke katika haki za kindoa wakawa ni sawa. Lilqawli bilhukmi almuqtara wa huwa taswiyatuhuma fi haqqi at-talaq, ikasema kuwa katika haki ya talaka wanatakiwa wawe sawa, hiyo itakuwa ni kauli batil. Almunasaba baina alhukmi walilla, kunasibiana baina hukm na illa. Qulna inna min shuruti alilla an takuna wasfan munasiban lilhukm. Tulisema huko nyuma, anasema shekhe ya kuwa katika sharti za illa iwe ni wasifu unaonasibiana na hukumu, ai takunu madhannata tahqiqi hikmati lhukm, iwe ni sehemu dhaniwa ya kufanikisha hikma ya hukumu. Walgharad almaqsud min tashri'i, na kufanikisha lengo la ile sheria lilokusudiwa na sheria. Wa hadhihi almunasaba laysat matruka li ahwa'i nnas wama tashtahihi, huku kusema hichi kinanasibiana hakijaachwa kila mmoja afikirie tu, anaweza akakurupuka akaamka akasema hii hukumu inanasibiana na hichi, akatengeneza yeye ila. Tumefahamiana eh? Bal laha dawabit muhkama, bali kuna vidhibiti, kuna masharti, kuna dawabit ambazo zilizokuwa zimedhibitiwa uzuri sana, hazikuachwa tu. Fala tathbutu almunasaba illa bi'tibari ash-shari'i laha binaw'in min anwa'i al-i'tibar. Huwezi ukasema hichi kinathibiti kama ni munasaba wa jambo hili wa hukumu hii mpaka iwe sheria imelizingatia hilo kwa kupitia mazingatio yote katika mazingatio ya kisheria. Walihadha qassama al-usuliyun al-wasfa almunasib min jihati i'tibari ash-shari'i lahu wa ilghaihi ila al-aqsam al-atiya. Ndio maana wanazuoni huo wasifu wenye kunasibiana basi wameugawa katika mazingatio ya kisheria kukubalika na kufutwa katika migawanyiko ifuatayo.
Sawa eh? Ili iwe huo mnasaba ni mnasaba sahihi, uwe hivi. Ya mwanzo almunasibu almuathir, wa huwa alwasfu alladhi dalla ash-shari' ala annahu i'tabarahu bi'ainihi illatan lilhukmi dhatihi, ni wasifu ambao wenye kuathiri, sheria imejulisha ya kuwa umeuzingatia kwa dhati yake huo wasifu kwa hukumu maalum, ay lilhukmi alladhi shara'ahu binaan alayhi, hukumu ile ambayo imewekwa kama ni sheria kupitia hiyo wasifu au hiyo illa yenyewe. Wa hadha atam wujuhu al-i'tibar lilwasf وسمي بالمناسب المؤثر لأن الشارع باعتباره له هذا الاعتبار التام كأنه قد دل على أن الحكم نشأ عنه أو أنه أثر من آثاره. Hii ni sehemu moja ambayo atamu wujuhihi ni njia na wajhi uliokuwa umetimia sana katika kuzingatiwa wasifu kama huo, na ndio maana ukaitwa almunasib almuathir, ikaitwa mnasaba wenye kuathiri. Maana huu ni mnasaba hasa, kwa maana kuwa ni mnasaba, kwa sababu sheria biitibari lahu hadha al-i'tibari tam, sheria imeuzingatia kiutimivu wake. Kaannahu qad dalla ala anna al-hukma, kama kwamba sheria inatuambia hukumu hiyo nashaa anhu, inatokana na mnasaba huo, au hiyo ni moja katika athari yake. Manake mwanazuoni anapokuwa anataka kufanya qiyas lazima atizame mnasaba wa hukumu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema jambo hili halifai. Kwa sababu gani? Kuna hikma gani? Kuna lengo gani? Sawa eh? Hilo lengo lenyewe linasibiana kweli na hii hukumu? Sheria imesema hivyo kuwa hili linanasibiana, au tunabuni tu kichwani? Hakuna nafasi ya kubuni. Sawa eh? Mpaka sheria iseme hasa hukumu hii imewekwa kwa sababu hii, kwa ila hii, kwa mnasaba huu. Sawa eh? Na ikisema hivyo inabidi hiyo ni daraja ya juu kabisa, top. Wa hadha a'la anwa'i almunasib au almunasab, hii ndio daraja ya juu kabisa katika aina za vitu vyenye kunasibiana au mnasaba. Wala khilafa fi sihhati alqiyas alayhi, kwa kuwa hii ni daraja ya juu, basi hapana tofauti hapa, hapana tatizo, hakuna ikhtilafu hapo katika usahihi wa kufanya qiyas kwenye jambo hilo. Kwa wale wanaosema kuwa qiyas kipo, maana watu wanapinga qiyas. Mfano, wayasalunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, waambie huwa adhan, hedhi ni maudhi, ni uchafu. Sawa eh? Mwanamke akiwa kwenye siku zake za hedhi msiwaingilie, mtawaudhi wao, mtajibughudhi nafsi zenu. Utafika pahali hata unawezekana ukamchukia hata ule mkeo. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, kwa sababu hiyo basi jitengeni na kustarehe na wake zenu kwa kuwaingilia kwenye hedhi, msifanye hivyo. Sawa? Kwa hiyo hukumu tumeambiwa acheni kustarehe na wake zenu kwa kuwaingilia. Hili neno naliingiza makusudi, kwa kuwaingilia. Maanake unayo haki ya kustarehe na mkeo bila kumwingilia wakati uko kwenye siku zake. Unaweza ukambusu, unaweza mambo madogo madogo, hayo hajakatazwa kisheria. Kilichokatazwa ni kumwingilia. Tumefahamiana eh? Sasa unayo haki hiyo, lakini suala la kumwingilia ndio lokatazwa. Falhukmu biijabi al-i'tizal fi al-mahidhi thabitun bihadha an-nass, hukmu iliyowekwa hapa ya kuambiwa wewe jitenge na mkeo usimuingilie kwenye hedhi imethibiti kupitia hii aya.
Wasiyaghatuhu sariha fi anna al-adha an-nashi an al-haidhi huwa illatu al-hukm, na mfumiko wa hii aya yenyewe uko wazi, sarihatun, uko wazi ya kwamba maudhi na uchafu unaotokana na suala la hedhi ndiyo illa ya kuambiwa weye usimwingilie mkeo kwenye hedhi. Fahuwa ai al-adha wasfun muathir. Kwa hiyo hili neno adha ni wasifu wenye kuathiri. Maana yake ukiwepo ile hedhi ishazuilika kwa kuwa kufanya nini? Kustarehe na mkeo kwa kumwingilia. Wa minhu aidan, kauli nyingine, innama nahaitukum liajli dafa. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja aliwakataza masahaba walipochinja nyama za udhiya. Nyama ya udhiya mtu akichinja kikawaida anakula na nyingine anaweka akiba na nyingine anafanya nini? Anatoa sadaka. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Kuna kipindi mwaka fulani watu walipochinja ilikuwa ni wakati kipindi cha shida kubwa sana, njaa kubwa sana iliwakumba watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, aliwaambia watu wasiweke akiba, wakichinja watasaddaq, yani wale na watasaddaq aliyebakia wote. Sawa? Ilivyokuja mwaka mwingine watu wakataka wafanye hivyo hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia innama nahaitukum, siku mwaka ule nilokukatazeni, kama ni mwaka jana, sawa nilipokukatazeni liajli dafa, sawa kwa sababu ya ile njaa, hali mbaya. Ai nahaitukum an iddikhari lahmi al-adahi, nilikukatazeni msichukue nyama mkaiweka ndani, liajli al-a'rabu, kwa sababu ya wale Waarabu mabedui, alwafidina ala almadina, waliokuja pale Madina, wa hajatihim ila at-ta'am, na kuwa wao wana shida ya nini? Ya chakula. Fahadha an-nass sarih fi anna illata an-nahy al-iddikhar hiya ad-dafa, wad-dafa wasfun munasibun muathir. Kwa hiyo sababu ni addafa au illa ni addafa, hikma, lengo la kisheria ni addafa. Sasa kama lengo ndiyo hilo, basi huo ndio mnasaba uliokuwa umeathiri, yani umetamkwa hasa. Mfano mwingine, wabtalu liyatama hata idha balaghu nikaha, hawa watoto mnaowalea mayatima na mkawachungia mali zao, basi wakikua wakawa akili zao zinaanza kuchangana, wako balighe uzuri, basi wafanyeni mtihani katika biashara. Sawa eh? Waingizeni biashara, wafanye, wauze, wajaribuni, ili mjue kama tayari akili zao zishatulia au bado. Msikimbilie kuwapa tu mali zao. Hata idha balaghu nikaha, mpaka watakapofikia wakati yani wabaligh, wanaweza kuoa. Fa in anastum minhum rushdan, mkituliza nyoyo zenu mkaona mashallah huyu kidogo sasa hivi yuko vizuri, fadfau ilaihim amwalahum, sawa eh? Wapeni sasa mali zao. Fahadha an-nas al-Qur'ani, hili tamko la Qur'ani, yushiru ila anna alwalayata almaliya, sawa eh? Wewe kusimamia mali ya mtoto yatima, ala man lam yablughu alhulum, aliyekuwa hajafikia umri wa baligh, tathbutu liwaliyihi, wa anna illata hadha alhukm hiya as-sighar, na illa ni kwa yeye ni mdogo. Waqad inaqada alijma' ala hadha, ay anna as-sighar huwa illatu alhukm bilwalayati ala mali as-saghir. Sawa eh? Ule utoto ndio uliosababisha afanye nini? Asimamiwe ile mali yake. Almunasib almulaim, illa au mnasaba unawiana.
Wa huwa alwasfu alladhi lam yakum dalil min ash-shari' ala i'tibari bi'ainihi illa lihukmihi. Kama tulivyosema, Mwenyezi Mungu anapotaja hukumu, kuna baadhi ya aya au baadhi ya hadithi anataja ile sababu, ima kupitia Qur'ani moja kwa moja au kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimekukatazeni hili kwa sababu hii. Sio tumefahamiana? Ikiwa haikutamkwa, sasa hiyo haitwi alwasfu almunasib au almunasib almuathir, inaitwa jina jingine almulaim, inawiana na ile hukumu. Huwa sifu uliotoa unawiana. Sasa hakuna dalili iliyosema hii hukumu ya hapa illa yake ni hii, wa innama qama dalilun shar'iyyun min nassin au ijma'in ala itibari bi'ainihi illa lijinsi alhukm, lakini illa hiyo ilizingatiwa kwenye hukumu inayofanana na hiyo. Kulikuwa kuna kitu chengine, hicho ndio kilichozungumzwa na ndani yake mna illa imetamkwa, sawa eh? Sasa inafanana na hiyo, au itibari jinsi illa liaini alhukm, au ikazingatiwa jinsi ya hiyo ni illa ya hukumu kama hiyo, au itibari jinsi illa li jinsi alhukm, au kuzingatia aina ya illa kama hiyo inafanana na jinsi ya hukumu kama hiyo. Faidha allala mujtahidu hukman shar'iyyan bihadha an-naw' min al-munasib yakunu ta'liluhu mulaiman. Kwa hiyo akifanya jitihadi mwanachuoni hapo hukumu fulani ya kisheria akasema illa yake ni hii hapa, basi illa hiyo itaitwa mulaiman linahji shari, inawiana na mfumo wa kisheria fi ta'lili wa binai al-ahkam, katika kujenga illa na kujenga hukumu. Fayakunu ta'liluhu, kwa hiyo hiyo illa aliyoitamka hapo saighan, inaonekana inaelekea. Walqiyas alayhi sahihan, na qiyasi ikifanywa hapo itakuwa ni sahihi. Wanadrib fi ma yali ba'd al-amthila ala wujuh hadha an-naw' min al-munasib, tunatoa baadhi ya mifano. Mfano wa mwanzo, mithalu alwasf alladhi yatabaru shari'a ainahu illa lijinsi alhukm. Tunaleta mfano wa mwanzo, wasifu ambao sheria ainahu, wasifu kama huo hasa dhati yake ni illa ya hukumu inayofanana jinsi moja, sawa. Thubutu alwalaya lilabi ala tazwiji ibnatihi albikri alsaghira, ni kuthibiti uwali wa baba kumwozesha mtoto wake wa kike aliyekuwa mdogo bikra, sawa. Nini maana maneno haya? Maana yake baba kama baba, sio ndugu wala kaka wala ami wala mwingine, baba tunazungumzia, anayo haki ya kumwamulia mtoto wake wa kike mdogo aliyekuwa hajawahi kuolewa, anayo haki ya kumwamulia kuwa wewe utaolewa na huyu bila kumshauri, sawa. Walilla fi hadha alhukm ala ra'yi alhanafiya. Haya, mna illa gani nyie mlioitumia hapo? Hiya sighar, ni utoto. Lal bakara, sio ule ubikra, ni utoto, sawa. Wengine wakasema ni kuwa huyu ni bikra. Muhtajina bi anna sharia shahida lihadha alwasf bil'itibar, wakajenga hoja wakasema sheria imezingatia kitu kama hichi, utoto. Haithu ja'alahu illatan lilwalaya ala almal, kwenye aya ya surati An-Nisa tulizozisoma, sawa, ni kuwa Mtu aliyekuwa baba hayupo, ameshafariki, mtoto yatima na ni wadogo, wanasimamiwa. Lakini wanasimamiwa pale ni nini? Ni mali, wanachungiwa mali zao, sawa eh? Sasa sababu nini wanasimamiwa? Kwa sababu ni wadogo, hawajawa baligh, hawajawa na akili ya kufahamu kuweza kuchunga mali zao, watazipoteza. Wa haithu anna hadhihi alwalaya walwalaya ala tazwij min jinsin wahid. Sasa ikiwa usimamizi huu kwenye mali na usimamizi wa baba kwenye kumuozesha mtoto, mali unafunga mkataba wa biashara fulani, wewe ndio unaifunga, sawa eh? Anayo haki ya kufanya hivyo. Usitizame kuwa mtu kaacha mali, kaacha milioni 3, 4, 5, sawa. Inawezekana kaacha mali nyingi tu, inawezekana kaacha viwanda, sawa eh? Inawezekana vitu vingi tu, na hata iwe mali ndogo, sawa. Pengine baba yake alikuwa anamiliki pikipiki tu na ndio anaofanyia kazi, anaenda na riziki zake, anakwenda akirudi, anapata riziki, anakula na wanawe, kafa. Wanawe walikuwa nao ni wadogo, mmoja wa kike, mmoja wa kiume, sawa eh? Akasimama ami au mjomba au yoyote, akasema bwana, mimi nitawasimamia hawa watoto. Akatafuta dereva, akafunga naye mkataba, sawa eh? Kwa nini kapata haki hii? Kwa sababu ya udogo wa hawa watoto. Ingekuwa hawa watoto ni wako katika sehemu ya kuwa ni baligh aqil, asingepata nafasi hii, sawa eh? Kwa hiyo nafasi hii sababu yake, ila yake, munasaba wake, wasifu wake ulioko hapa ni utoto, sawa eh? Sasa kama utoto na baba mtu, kama baba mtu anayo haki ya kumsimamia mtoto kumuozesha, kwa sababu huko nyuma wakiozeshwa watoto hata hawajabaligh, na sheria haikatazi, inachokataza kumkabidhi kwa mume mpaka baligh, lakini kumwozesha anaweza akaozeshwa. Naam. Tunazungumzia hapa hakuna hata kwa hana haki ya kukataa, ndio hichi kinachozungumzwa hapa, kwa sababu yako madhehebu anasema hivyo. Hatuzungumzi bora kipi? Hatuzungumzi bora kipi kwa hapa, sisi tumefahamiana eh? Tunazungumza kule kufaa na kutokufaa, na tunachozungumza hapa ni illa gani iliyotumika hapa, jinsi ya illa hiyo hiyo, aini hii, dhati yake. Hapa ni asighar na hapa ni asighar, na hapa alwalaya ala almal na hapa alwalaya ala atazwij au nikah. Tumefahamiana eh? Huwa alwalaya almutlaqa wa haythu anna hadhihi alwalaya walwalaya ala atazwij min jinsin wahid, huku kumsimamia kwenye mali na kumsimamia katika kumwozesha, yote ni masimamizi, yote ni alwalaya, wote ni usimamizi, sawa eh? Ni jinsi moja. Yaani mtoto mdogo aliyekuwa ni mdogo na wewe ndio unaisimamia mali yake. Mfano sasa ukawa wewe unachukua maamuzi, unauza hichi, unanunua hichi, unauza hichi, unanunua hichi, si unayo haki au mpaka ukamshaurie? Jawabu, humshauri. Hii ndio hoja yao, kuwa huyu ni mdogo hafahamu, lakini biashara iliyoko hapa ni kuwa tumepata hichi hapa bwana, hichi tukiuza bwana, kule kuna tunaweza kumnunulia kitu fulani. Kwa hiyo wewe unamkuzishia na unamfanyia mambo ya kheri, sawa eh? Humdhulumu, bali unamkuzishia mali yake. Kwa hiyo unapata kheri juu ya kheri, sawa eh? Na huna sharti ya kisheria kuwa lazima ukamshaurie, bali akishakuwa kidogo, akifikia eneo wakati wa bale, ndio unatakiwa umpe mali kidogo, alafu umpime, ana akili, anajua kutumia pesa, anajua kufanya biashara.
Fakaanna sharia, kwa hiyo kule Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kuwa ule utoto ndio sababu kuu na illa ya kusimamiwa mtoto yatima, sawa eh? Fakaanna sharia itabara sighar illa likulli ma huwa min jinsi alwalaya, kwa maana ya kuwa sheria kama kwamba inatuambia huu utoto ukiwepo pale popote anastahili kusimamiwa, sawa eh? Kwa sababu mtoto anaweza kusema mimi huyo simtaki, mimi huyo simtaki mkubwa, sisi tumefahamiana eh? Lakini sasa wewe unajua vitu vigezo sahihi vya kisheria, sawa eh? Mtu anawiana naye, mtu ana akhlaqi njema, ana heshima kwenye jamii, ana hichi ana hichi ana hichi, ukaona hata huyu ingekuwa mwanangu mimi ningemwozesha. Sijui umenifahamu eh? Ay li jamii anwa'i alwalaya fayakunu as-sighar huwa alwasf almunasib alladhi nita bihi alhukm, itakuwa ndio wasifu ambao hukumu ya kisheria imening'inizwa kupitia wasifu huo. Bilwalaya ala tazwiji saghira sawaun kanat bikran au thayiban, awe ni bikra au awe ni thayib. Wewe madamu huyu ni mwanao utakuwa una haki ya kufanya nini? Huyu ni mdogo bwana, ana akili ya kupima mambo hayo. Sababu kuna mwingine mdogo pengine kisha kwa bale, lakini bado ni mdogo, akili ndogo, hafahamu. Wa mithalu alwasf alladhi i'tabara ash-shari' jinsahu illa li'aini alhukmi, na wasifu mwingine ambao sheria umezingatia jinsi yake illa kwa hukumu kama hiyo au kwa hukumu hiyo hiyo. Jamu sala fi al-yawmi al-matir inda man akhadha bihi min alfuqaha, kukusanya sala siku ambayo kuna mvua kali kwa wale waliochukua katika wanazuoni wa kifiqhi kauli hiyo, kal Imam Malik, kama mfano Imam Malik. Fasunna waradat bijawazi aljam'i fi alyawm almatir walakin lam tubayyin sarahatan illata hadha alhukm. Hadithi imepokewa kujuzu kufanya hivyo katika siku ambayo iliyokuwa ya mvua, lakini haijabainisha wazi kuwa hiyo ndio illa ya hiyo hukumu. Walakin wajada au wujida anna shari'a itabara wasfan min jinsi hadha alwasf ay almatar illa lihukmi aljami wa huwa as-safar, lakini imekutikana sheria imezingatia wasifu unaofanana na huo wasifu unaofanana na huyo mvua kuwa ni illa ya hukumu hiyo hiyo ya kukusanya sala, nayo ni safari. Lianna kullan min as-safari wal matar jinsun wahid wa huwa kaunuhu madhannatun mashaqqa, kwa sababu safari na mvua vyote viwili hivi ni vitu tarajiwa, ni maeneo tarajiwa ya tabu na dhiki inaweza kumpata mtu katika kutekeleza hiyo ibada. Sawa? Wakati mwingine kuna nyesha mvua, napiga mvua kweli kweli, masaa matatu manne matano mfululizo. Sawa? Allati yunasibu at-taysir, ambayo inanasibiana na kuwa watu wapewe wepesi, wakhafifishiwe, watakhfif anil mukallafin, watu wapewe wepesi huo. Wa inna alhukma bi ibahat jami salah inda safar huwa ainuhu walwarid inda almatar. Hukumu hii ndio hukumu ile ile, huku unajumuisha sala, huku unajumuisha sala, sababu tu huku ni safari, huku ni mvua. Safari na mvua ni jinsi moja, zote ni madhanna ya mtu kupata tabu. Faatibari shari'i safar illa lijamii salataini Takhfifan almusafiri, kule sheria kuwa imezingatia safari ni illa ya kukusanya sala mbili kumkhafifishia msafiri, yadullu ala itibari ma huwa bijinsihi, inaonesha sio safari tu, chochote kinachofanana na safari ambacho kitakuwa kinatarajiwa mtu kupata tabu ndani yake, iwe ni mvua au chenginecho, mubihan litakhfifi waljami baina salatain, itahalalisha kukhafifishiwa mtu na kujumuisha baina ya sala mbili. Tumefahamiana? Mara moja iliwahi kuulizwa swala kwa wale watu ambao hasa kwenye maeneo kama ya miji iliyokuwa hata misikiti kuipata tabu. Sawa? Kuna miji misikiti kuipata tabu, shughuli. Yaani kuupata ule msikiti shughuli. Foleni zake zinabughudhi kweli kweli. Unaweza ukawa wewe uko kwenye foleni fulani ukajikuta toka saa 6 kabla ya dhuhuri foleni, na unajua saa foleni hii kwa kule ninakokwenda, hii bwana, hii hapa nimetoka mapema kwenye foleni hii saa 9 au saa 10, ziko foleni hivyo. Sisi tumefahamiana. Sasa kwenye mazingira kama hayo, na pengine si safari ya kuambiwa safari, isipokuwa foleni, bugdha ya foleni, umeingia kwenye mafoleni na manini, ona da, sasa hapa bwana. Wakati mwingine zinaingilia kati na kati safari za waheshimiwa, hasa maeneo kama bara na yako maeneo mengine. Wewe unakuta kuna njia inazuiwa saa nzima au saa na nusu, masaa mawili, na huko ulikotoka wewe ushaanza safari yako muda wa saa moja, na pengine unapokwenda wala si mbali, pengine kilomita 30 tu, lakini shughuli yake si ndogo. Wakati huo kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa watu kutoka maeneo ya Mbagala huku anakuja zake mjini. Allahu akbar! Ilikuwa mtu kama amekosa kutoka alfajiri, yani anataka kufika saa 1, basi toka saa 10 huko aanza kutafuta usafiri. Sawa eh? Fayakunu al-matar illatu al-hukmi bijawazi al-jam'. Kwa hiyo mvua nayo itahesabika ni illa ya hukumu ya kujuzu mtu kujumuisha sala. Fayuqasu alayhi jawazi al-jam'i fi halat suquti ath-thalj wal-barad. Kwa hiyo hata ikiwa theluji, ikiwa albarad, yote ni hukumu moja. Na inawezekana maeneo mengine au wakati mwingine au pengine kabla hatujaona na kusikia tulikuwa hatutarajii vitu kama hivyo. Sawa? Lakini juzi juzi mmoja watutumia, yani watu wanataka kutoka maeneo katika miji ya Marekani, shekhe hatoki mtu ndani ya nyumba, kazuilika kabisa na theluji. Sisi tumefahamiana? Yaani ile theluji imefunika kimo cha mlango. Ile theluji imefunika kimo cha mlango. Sasa wewe utamwambia mtu sasa basi atoke hapo tena akautafute msikiti mpaka akaupate, akaupatie saa ngapi? Na kwenye shida na dhiki kama hiyo inamkumba mtu. Kwa hiyo kama wataweza watamudu kutoka na kwenda msikitini, sawa? Kwa hiyo muda watakaokutana kama ni adhuhuri, watatakiwa wasali adhuhuri na laasiri pamoja ili wapumzike, kwa sababu imekuwa madhiki na shida kubwa sana kuliko hata hiyo mvua yenyewe. Maana mtu akatafute pauro akatafute nini gani, kazi si ndogo, ni adhabu kabisa. Wa mithalu alwasf alladhi i'tabara ash-shari' jinsa wa illa li jinsi al-hukm. Wasfu mwingine, mfano wa wasfu mwingine ambao sheria imezingatia jinsi ya illa kwa jinsi ya hukumu, vitu tofauti hivi. Ainul illa, na anaposema jinsi ya illa, sawa eh? Ainul illa manake illa ndio ile ile iliyoko huku na huku iko hiyo hiyo, sawa eh? Lakini jinsi ya illa manake huku kuna illa ambayo inadhaniwa mtu atapata tabu fulani, nayo ni matar. Huku illa lokoko si matar, sawa eh? Kwa hiyo si aini ya illa, bali ni jinsi ya illa, nayo ni ile safari. Mfano huku kuna matar na huku kuna safari. Sasa hapa anatuambia jinsi ya illa kwa jinsi ya hukumu. Kule mwanzo nasema ainul hukmu, jinsi ya illa kwa jinsi nyingine, lakini hukumu ni aini ya hukumu. Hukumu ndio ile ile aljamu baina salatain, huku najumuisha sala, huku najumuisha sala. Kwa hiyo hukumu ndio ile ile ainul hukmu, lakini illa zake ni jinsi tu. Tumefahamiana hizo eh. Alhaidu fi isqati sala anil haid, hedhi imetumika ndiyo illa ya kuwa mtu hasali. Dhalika anna alhukma alshar'i huwa anna alhaid la tasumu wala tusalli fi athnai haidhiha, mwanamke akiwa katika siku zake hafungi wala hasali. Fa idha taharat lazimaha qadaa as-sawm la salah, akitahirika itamlazimu alipe funga, halipi sala. Wala illa fi hadha alhukm anna ilzama alhaid idha taharat biqada'i as-salah allati fatatha ma'a tikrari awqatiha harajun wa mashaqqa alayha, kumwambia mtu aliyepata hedhi siku 6, 7, 8, 9, 10 alipe sala ambazo kwa siku zinajikariri mara ngapi? Mara 5. Kwa hiyo kwa siku 6 ambaye 6 mara 5 ana sala 30 zinadaiwa. Sawa eh? Kwa kweli ni mzigo mkubwa kwa mtu. Yaani raka 17 mara 5 170 kata mara 2 ngapi? 85 eh? 160 ndio 85. Yaani ana rakaa 85 anadaiwa. Kama siku zinakuwa 10 ana rakaa ngapi? 10 mara 17. Si kwa siku tunasali rakaa 17. Naam? 170 rakaa anadaiwa. Hiyo kazi nzito hiyo kwa mwanamke, kumba mzigo mzito. Kwa hiyo kuna haraj, kuna uzito wa mashaka alaiha. Faqama shari alhaidh maqama hadhihi almashaqqa an-nashi anhu waja'alahu illa lilhukmi bi'adami qada'i as-salah. Kwa hiyo sheria hii hedhi ndio imeiweka kuwa ni sababu, ni illa ya kuambiwa asilipe zile sala. Wa fi sharia ma yashal li'tibari ma huwa min jinsi alhaidh. Sasa mfano wa hedhi upo bi'tibari madhannat almashaqqa illa lima huwa min jinsi isqat qada'i as-salah 'an alhaid. Ipo mazingatio ya kisheria ya kuzingatia sehemu tarajiwa ya kutokea tabu ni illa lima huwa min jinsi isqati qada'i sala, ya kuondosha kukidhi sala kwa huyu mtu mwenye hedhi. Fasafar mathalan madhannatu almashaqqa wa qad buniya alayhi hukmu qasri as-sala wa jam'iha wa ibahati al-fitr fi Ramadan. Safari ndani yake sala imepunguzwa kiwango chake, sawa? Adhuhuri, laasiri, isha zimeshuka idadi yake kutoka 2, kutoka 4 kwenda 2. Akahalalishiwa mtu ale kwenye Ramadhani. Wa kullu hadhihi alahkam ma hukmu isqat as-salah an al-haid yajma'uha jami'u at-takhfif wa raf'i al-mashaqqa 'an al-mukallaf fahiya idhan jins wahid. Kwa hiyo hedhi ni madhana ya mtu kupata tabu katika ulipaji wa sala. Safari ni madhana ya mtu kupata tabu katika ulipaji wa swala. Hizi ni jins zinazofanana, huku hedhi huku safara. Alladhi huwa illat li hadhihi alahkam madhannat almashaqqa fayakunu huwa walhaidh min madhann almashaqqa fayakunani min jinsi wahid. Kwa hiyo hedhi na safari zote ni jins, lakini ahkam zake ziko tofauti.
Kwenye hedhi sala imeondolewa moja kwa moja, kwenye safari sala imefanya nini? Imepunguzwa. Kwa hiyo sababu ni at-takhfif wa at-taysir ala an-nas. Mfano mwingine vile vile hurmat shurb qalil al-khamr wa in lam yuskir. Mfano vile vile mwingine hurmat shurb qalil al-khamr wa in lam yuskir, uharamu wa kula wa kunywa ulevi mchache hata kama hujalewesha. Falmujtahid yara anna illata tahrim hiya sadd adh-dhari'a al-mufdiya ila shurb al-kathir al-muskir. Kwa nini kaharamisha hichi kidogo? Mujtahid anaweza akaona huu ni sehemu ya kufunga sababu za mtu kumpelekea kunywa kingi. Wayajidu shahidan lidhalika min ahkami sharia, na pengine anaona ushahidi wa hayo. Falkhalwa bil ajnabiyya muharrama wal illa fihi hiya sadd adh-dhari'a lil ma'dhur al-akbar. Kukaa na mwanamke jenebii peke yenu muharrama, ni haramu, na illa ni huu ni mlango unatakiwa ufungwe wa kupelekea kwenye mambo ya haramu. Fashurb qalil al-khamr wal khalwa bil ajnabiyya wasfani min jinsin wahid. Kwa hiyo kunywa ulevi kidogo na kujitenga peke yenu na mwanamke jenebii ni sifa mbili ambazo zina jinsi moja ambayo ni sababu za kupelekea kwenye uharamu. Wa hurmat kulli minhuma jinsin wahid huwa mutlaqu tahrim, na uharamu ni kuwa vote hivi ni haramu moja kwa moja. Fayuqas ala qalili khamri qalili nabidh fi hurmatihi. Kwa hiyo huo ulevi unaojulikanwa na mvinyo wa aina yoyote nao vile vile utaingia kwenye uharamu huo. Mfano mwingine surul hirra, masalio ya maji aliyokunywa paka, tahirun ghairu najis. Paka hatujui anachokila huko nje, anazunguka tu mwenyewe, sawa eh? Anaweza akapata panya akamtoa toa midamu akamnyofoa akafanya hivi, alafu mara paka wewe akaingia nyumbani, ana shida ya maji, akakuta wewe una maji yako umeweka hapo, unataka kupika, mama yuko nyumbani anataka kupika akanywa yale maji. Je, yatakuwa tahir au yamwage? Usikimbilie kumwaga tu, usijizungumzie wewe, sheria ikuzungumzie wewe mwenye maji sana kama inavyomzungumzia aliyekuwa hana maji. Kuna mtu hana maji, unajua maana hana maji? Yaani hana maji. Sio wewe uko mjini hapa au uko maeneo ambayo maji yapo, pengine ukienda msikitini tu hakuna shida kubwa, basi wewe maji yapo. Lakini kuna mtu hana maji. Maji shughuli pevu, maji ni ishu. Waqad allala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusema kuwa jambo hili ni halali alitoa illa. Qad allala, alitaja illa, nayo akasema innaha min at-tawafina alaykum wat-tawafat, hawa paka ndio mnao mmezoeana nao, wanaingia wakitufu wakizunguka hapa pale. Kwa hiyo ikiambiwa anachokinywa inakuwa ni haramu, itakuwa sasa mna shida kubwa sana ya maji. Watu wanaoishi majangwani huko maji inakuwa jambo kubwa sana kwa wao. Fayadullu hadha ala anna illa at-tahara kaunuha min at-tawafina lianna at-titwaf madhannatu al-mashaqqa wal-haraj idha qulna binajasati su'riha. Ile kuambiwa hawa wanapita akipituka kwenu kila wakati, mkiharamishiwa itakuwa shida na dhiki na uzito mkubwa, kwa kusema eti pengine inawezekana kala kitu ambacho ni najis. Fakana alhukmu taharati takhfifa lilmukallaf, kule kuambiwa sisi hukumu ni kuwa tahara, unaweza ukatumia maji hayo kwa shughuli zako, basi umekhafifishiwa kwa mukallaf, wa daf'an lilmashaqqa, umeondoshewa tabu fulani. Fayumkin an yuqas ala hadha jawaz ru'yatu tabib li'awrati almar'a qiyasan ala tahara suri alhirra. Sawa eh?
Kwa hiyo inaweza ikafanywa kiasi kwa huyu daktari liaurati almar'a, kumtizama mwanamke katika matibabu, qiyasan ala taharat suri alhirra bijami rafi alharaj fi almas'alatayn wa huma min jinsin wahid huwa madhannatu alharaj in qulna bi'adami jawaz ru'ya at-tabib li'aurati almar'a ma alhaja ila hadhihi ar-ru'ya. Ikiwa kwenye mazingira ambayo hakuna jinsi, hakuna njia, sawa eh? Na yako mazingira ambayo yako nje ya uwezo pengine wa wanawake. Kwa bahati mbaya, tuseme bahati mbaya, imekuwa katika nchi zetu hizi madaktari wa kike wanakuwa ni wachache, kwa bahati mbaya, na ilipaswa isiwe hivyo. Sasa na bahati mbaya zaidi ni kuwa maspecialisti wa maeneo tofauti unakuta hakuna wanawake, sawa eh? Mwanamke kapatwa na kensa ya titi, anataka kwenda kutibiwa, kufanywa operation, atolewe ziwa lake, sawa. Na daktari alokuweko specialist wa mambo hayo, dokta bingwa wa mambo hayo, anaweza kufanya kazi hizo ni mwanamume. Taban wengine kwa sababu hakuna daktari anayetibu kwa peke yake, sawa eh? Anakuwa na wasaidizi wawili watatu katika matibabu, lakini sasa kwenye mazingira hayo mtafanya nini? Ndio akasema inajuzu kwenye hali za dharura, kwa sababu kuondosha haraj na mashaka na kuondosha hata madhara ambayo yanaweza yakampata mwanamke au binadamu kwa sababu ya kukosa matibabu. Sisi tumefahamiana eh? Lakini yale mambo ya kawaida ambayo watu wanayaweza na wanawake wapo, toba napo sheria hairuhusu. Hata nikiwa ni kwa kupiga sindano tu kwenye tako, sawa eh? Itakuwa sheria hairuhusu kwa sababu ile ni aura na hakuna sababu, na madaktari wa kike wa kufanya kazi hizo ni za kawaida, wapo manasi tele tu, sawa eh? Lakini mitihani wakati mwingine imani kuto kuzingatiwa mambo kama hayo, na inasikitisha sana. Maanake ikiwa hata hospitali binafsi ikiwa mfano zinaweza zikawekewa sharti fulani za malipo, iwe sharti za usafi, sharti za fulani, basi inashindikana sharti kama hizo, sawa eh? Kwa kuwachungia watu mila na silka zao na utamaduni wao, au kuwachungia dini yao. Bali la kusikitisha zaidi ni kuonekana kuwa madaktari wa kike ndio nambari moja katika kutukana wanawake wenzao, ndio nambari moja,
Kuwatesa sana.
nambari moja kutukana wanawake wenzao na kuwatolea maneno na kuwashambulia, nambari moja, hasa katika masuala ya uzazi ya. Nambari moja. Bali walifika wengine mpaka mwanamke fulani hadithia mpaka kachukia mpaka ile hospitali yenyewe kwenda. Mwanamke anakuwa dhaifu sana kwenye masuala ya kujifungua na uzazi haya. Kinatolewa mijineno mpaka nafsi na basi hujui sababu nini. Lakini maumbile tu ya utofauti wa kuwa huyu ni mwanamme huyu ni mwanamke, wanaume hawana hayo. Mwanamme yote mbele ya mwanamke anakuwa ni mpole, mtaratibu, ana maneno mazuri, akielekeza, akifanya hivi. Kwa hiyo imegeuka sasa, mpaka umefikia pahali mpaka wanawake wanapenda hasa wazalishwe na wanaume. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa kweli ni vitu vya kheri sana ingekuwa vinafanyika kwenye nchi zetu kama inavyofanyika katika nchi nyingine. Tumeshuhudia katika nchi nyingine tofauti, mpaka wanajeshi wanapelekwa katika vyuo vya dini, sawa eh? Ikiwa ni sehemu za vyuo vikuu Kwa walimu wanaosomesha dini, basi wanapewa kozi maalum za kujengwa imani na huruma na upole na tabia njema. Kozi maalum nimeshuhudia kwa jicho langu. Kienda nchi kama hizi Qatar huku, Sudani, nchi tofauti unaweza kukuta Misri, unaweza kukuta vitu kama hivyo vinafanyika sana, ili wapate kozi. Yani wanachukuliwa mashekhe nani, wanapelekwa pahali maalum, au wanachukuliwa wale viongozi wanapelekwa katika chuo kama kile, wanakaa kambi kwa muda wa wiki moja, wiki mbili kwenye kile chuo kikuu, wanachukua kozi za imani na kozi za kiroho wanasema. Sasa mambo yanakosekana hata kwenye nchi zetu hizi. Inasikitisha sana kuona hali kama hii, na inasikitisha zaidi kuona kuwa wengi katika watu ambao wenye uwezo wa kusomesha watoto wao wa kike udaktari hawafanyi hivyo, au wenye uwezo si lazima kusomesha watoto wao, ndo hawana watoto wa kuwasomesha, wakawatafuta watoto wa kike waliokuwa mabesti kabisa, wanyonge, hawana uwezo, wakafanya nini? Wakawasomesha. Inakuwa ni sadaqatun jaria kubwa sana umefanya. Yule ataisaidia jamii, elimu ile ataitoa, atawafundisha wengine, na wengine watafundishana wengine, na wengine watakuwa na moyo wa kufanya jambo kama hilo. Kwa hiyo zinaendelea thawabu na thawabu, lakini tunayaacha yote haya. Kuna vitu vya kufanya sie wenyewe tunashindwa kuvifanya. Tumalizie ma'al haja ila hadhihi ru'ya, ikiwa kuna shida ya kufanya hivyo, kuwa huyu mwanamke hawezi, hakuna njia, hakuna daktari wa kumtibu maradhi hayo isipokuwa ni nani? Ni dokta wa kiume, basi ndio hakuna pa kufanya. Wakati mwingine anafanyika maeneo kama haya ya mjini, wakati mwingine anafanyika maeneo ya mbali, kwa kutokana kuwa hakuna hasa madaktari. Inawezekana hata hizo sehemu hospitali ndogo ndogo za kujitibu, iwe za serikali au binafsi, zinahitaji mtu atembee masafa mpaka ndio afike kwenye hicho kituo cha afya, na akifika huko daktari alikogo huko pengine unakuta hakuna uwezekano, kwa sababu kila kitu kina maandalizi. Mara nyingi huwezi kumtoa daktari wa kike ukampeleka pahali huku tayari ana mumewe, ana watoto wake, ana hivi, inakuwa uzito sana. Madaktari wa kiume ndio wanakuwa wepesi kwenda maeneo kama haya, lakini ingelikuwa kuna mkakati maalum wa madaktari wa kike, wa kiume, wote ni madaktari na wote ndio huyu mke huyu ni mume, inakuwa ni wepesi kuwahamisha, kuwapeleka katika maeneo tofauti. Na hii ingekuwa ni mkakati maalum, ingekuwa kheri kubwa sana. Lakini vitu kama hivi vinahitaji mipangilio, vinahitaji ushajiishaji, uwezeshaji, vinahitaji mambo mengi sana, na vinahitaji vile vile mipango ya kiimani, yani watu kupewa moyo wa kiimani kufanya haya. Unafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kabla ya kuwa unafanya kuwa ni kazi au ni biashara. Maana kuna wengine anafanya biashara, kuna wengine anafanya ni kazi, sio biashara, ni kazi yake. Lakini kuna wengine wametayari washafanya ndio sehemu ya uwekezaji wake na ndio biashara yake. Naam, kuna swala.
Swala kidogo kuhusiana na ile kadhia ya huyu mwanamume ambaye alihukumiwa kufunga miezi miwili mfululizo. Kwa upande wa mwanamke, yeye hukumu haijamwandama katika jambo hili, na wakati mwingine yeye ndo huwa ni chanzo cha jambo hili.
Hili swala nakumbuka ishawahi kuulizwa wakati, lakini kwa kweli silikumbuki jawabu lake. Mara nyingi tunazoziona jawabu zinazotolewa ni upande wa huyu mwanamume, lakini inshallah tutajaribu kuirejea inshallah, kama tutakuta tutaambizana inshallah.
Inshallah. Na swala jingine kuhusiana na pale ambapo alipoelezwa kuhusiana na walii ambaye ni baba kwamba ana uwezo wa kuweza kumwozesha mtoto, na kilichoangaliwa kwamba si ule ubikra isipokuwa ni utoto, na utoto huu una kiwango gani labda cha kipimo chake, sababu akishakuwa ni baligh
Nasema hajafikia sini rushd. Kwa hapo, kwa mujibu wa mifano aliyoitolea, kuwa hajafikia sini rushd, hata kama pengine mfano kafika baligh. Kuna mtoto anaweza kumkuta kabaligh na miaka 9, mwingine kabaligh na miaka 10, mwingine 11, 12, 13, sawa. Lakini arrushd bado, kwa sababu kubaligh sio upeo wa kuwa mtu anaufahamu, anadiriki mambo. Arrushd ndio kitu kinachozingatiwa kikubwa sana.
Sasa kwa hiyo
Lakini kwa kuwa rushd inatofautiana, ndio ile tuliosema wakati mwingine inakuwa ile munasibu iliyoko pale ghairi mundabit, sawa. Sasa hii rushd inakuwa vipi? Kama inakuwa ina taabu kiasi. Sasa sheria imeweka kitu ambacho ni madhanna ya rushd, kuwa angalau afikie miaka 15. Huyu anadhaniwa sana atakuwa akili yake ishatulia kidogo.
naam, kuhusiana na hiyo, kwa sababu katika zama hizo ilikuwa ni katika mazingira hayo ya mzazi anakuwa anamwangalia mtoto katika mazingira ya kwamba akishakuwa na rushdi yake, lakini katika mazingira yetu ya sasa mtoto unakuta pengine hajabaleghe, lakini yuko katika hali ya rushdi pengine akishakuwa nayo. Sasa anaweza mzazi kuweza kumwozesha, yani hata kama atakuwa bado yuko mdogo katika mazingira kama ya miaka 9.
Haki mtoto kwa kweli sio kheri kumkimbiza ukamwozesha mapema kama hivyo. Kila kitu kina kipimo chake. Mwozesha mtoto na miaka 9 shekhe, yaani hiyo akili hiyo rushdi iko wapi? Kwa huyu mtoto Rashida anafahamu, anajua, hajui chochote. Mume ni majukumu bwana, sawa eh? Mume ni majukumu. Kwa hiyo inatakiwa mtoto afikie pahali anafahamu, anaelewa, afundishwe, sawa eh? Na mambo yote hayo yanahitaji kwa mtoto afikie umri uliokuwa kidogo unaelekeana kidogo, sio umri wowote tu, umri unaelekeana. Ndio maana hiyo sini bulughu iliyotajwa miaka 15, tumesikia wazee wetu huko nyuma washawahi kutokezea akaozeshwa na miaka 12. Katika miongoni mwa wazee wetu yupo aliwahi kunihadithia yeye mwenyewe kanihadithia, na sijui kama alikuwa ni chini ya miaka 12, kwa sababu aliniambia sasa, mwanangu huyu nilipomzaa mimi nilikuwa nina umri wa miaka 12. Ananiambia nilipopelekwa hospitali pale nazi mmoja nilitolewa mbio mbio, yaani baada ya kuzaa tu wazee wakanikimbiza na nikatolewa mbio mbio ili nisije nikaulizwa maswala mengi. Umenifahamu? Na mzee mwingine anahadithia, anaambia yeye aliolewa akiwa na miaka 14. Sawa eh? Mamangu mie mzazi nakumbuka aliolewa akiwa na miaka alihadithia 16. Na hiyo aliniambia hiyo ilikuwa ni ndoa yake ya pili baada ya mwaka mmoja wa nyuma wa kuolewa ndoa yake ya mwanzo. Maana aliolewa ndoa ya mwanzo ikatokezea mtihani, akawa yule mume kama mfano hivi kama kapatwa na wazimu au kama sijui mitihani gani Pemba huko. Mpaka yule basi kachukuliwa karejeshwa nyumbani, anasema mdogo yeye tu kaza acheza nage hapo hivi mambo ya utoto tu, hajui chochote. Na kule sana alikuwa masuala ya karafuu. Sasa amekaa chambua karafuu, hajui chochote. Yaani yeye kaolewa kaachwa, hajui chochote. Mpaka alipokuja kuolewa mara ya pili ana umri wa miaka 16. Kwa hiyo tumesikia mengi kuhusiana hata tumesikia mengi kiufupi kuhusiana na mambo kama hayo. Lakini kiufupi kinachozingatiwa zaidi ni mtoto kuwa na akili timamu, aifahamu ile ndoa, afahamu kile anachoelekezwa, sawa eh? Na wakuelekezwa ni wote pande zote mbili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, sawa eh? Wajua uzito wa majukumu yale yalikuwa pale kisheria. Sasa mambo haya hayawezi kupatikana akiwa mtoto yuko chini ya miaka 16 hivi 10 na ngapi, inakuwa tabu sana, tabu sana. Angalau izidi kidogo 17, 18, lakini pia isichelewe kuliko hapo. Mtoto wa kike kwa kweli kumchelewesha mtihani, na hasa mazingira yetu sisi haya, ila uwe na malengo maalum. Wakati mwingine anaweza akachelewa mtoto wa kiume, mtoto wa kike, pengine kwa sababu maalum.
Tokezea wakati mwingine. Inawezekana sababu zinarejea kwa wazee, inawezekana sababu zinarejea kwa mambo mengine. Sijui tumefahamiana eh? Kwa mfano ikiwa mtoto unataka kumsomesha masuala ya masomo kama haya, mambo ya matibabu, basi inabidi lazima apate utulivu wa kutosha. Sijui umenifahamu? Kwa sababu masomo yenyewe yanachukua miaka mingi. Ukianza kumkoroga na ndoa, mara mimba, mara hivi, mara magomvi, mara hivi, sasa ndio anasoma nini? Hapana masomo tena. Sijui umenifahamu? Wakati mwingine inarejea katika sababu za wazee, kuwa mzee pengine mwanawe ndiyo huyu na yeye anamtegemea katika kuhudumia zake, huduma zake, tena huduma za siri zake mwenyewe, kwa sababu pengine ni mzazi wa kike na mama ni mgonjwa, sawa eh? Hasa katika mazingira kama hayo, akawa yule mtoto wenyewe hana hata ile hamu ya kuolewa, hana sema haiwezekani, mimi nitaolewa hapa, huyu mamangu itakuwaje? Na pengine hakuna katika familia mtu ambaye anaweza akasimama hayo, ikabidi akajitoa mwanga yule mtoto kwa ajili ya kuhudumia mamake, sawa eh? Huku akitafuta mtu anayenasibiana na ile ndoa, kuwa tunatafuta mtu maalum atakayekubali masharti yetu, sawa eh? Kwa hiyo hapo anaweza kaolewa mtu kwa masharti maalum, bwana mwanangu nakuozesha, lakini mimi nataka ukae hapa, sawa eh? Inaweza katokezea vitu kama hivyo, wallahu aalam.
Tumetimiza mwaka mmoja leo kamili kitabu chetu.
Naam,
Leo tarehe imetimia mwaka mmoja kamili tukaanza kitabu chetu.
hii darasa eh?
Leo kitabu hichi.
Allah jalie khair inshallah.
Lakini hatujafika nusu bado.
Lakini tumepiga hatua kwa kweli, tumepiga hatua, hatujafika nusu kweli,
Inakaribia nusu.
tumefika bwana
Kurasa 400 toka 190.
412, 411 na huku 198. Nikikitizama hivyo kwa jicho naona kama nusu. Allah jalie khair inshallah.
Amin.
Wanasema toka tulivyoanza hii darsa tumetimiza mwaka. Tulianza tarehe ya leo eh?
23.
Ala. Na ni kweli na mimi nimeiandika hapa tarehe 23 mwezi wa kwanza 2022.
22.
Sasa sijaitizama. Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya man antal wahidul ahadul fardus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hannan ya Mannan يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب العالمين. اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا كلما همنا وغمنا وعجل بفرجك علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.